Umeondoka na ushindi mkanda wa ABU. Tuambie ilikuwa ni ngumu kiasi gani kucheza dhidi ya Sabelo?
Ni fight ngumu kama siku zote ninavyowaambia, champion lazima akutane na machampion. Sabelo ni bondia mgumu sana, zaidi ya Bongani naweza nikasema. Ana akili, lakini nimetumia opportunity. Alikuwepo anatembea sana nje na mimi nilikuwa nampigia jebu. Yeye alikuwa anataka amalize mapema, lakini sasa hivi na michezo mingi sana ya kucheza. Kwa hiyo mimi sikutaka kumaliza fight mapema. Kama unavyoona nilimpiga, alienda chini hapa, lakini refarii hakumhesabia. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu nimeshinda vizuri, ushindi ubaki nyumbani.
Watanzania walikuwa wanalalamika muda fulani, Tony hivi, Tony hivi, ukipiga wanashangilia. Hii kwako ilikuwa haikutoi kwenye mfumo.
Nitoe kwenye mfumo kwa sababu ngumi ni mchezo wa kubadilishana makonde, kwa hiyo usitegemee kana kwamba wewe utashambulia tu bila kushambuliwa.
Umekaa nje kwa muda wa mwaka mmoja, unarejea, umekutana na Sabelo, umempiga na hatimaye umechukua mkanda. Hii kwako inakupa furaha kiasi gani na kujiamini kuendelea kutafuta mabondia wengine wa nje?
Ya, hii ni furaha kubwa sana na mambo mazuri yanakuja na mabondia wakali zaidi watakuja, na niwapiga hapa kwanza, afu nitaenda kuwapiga wazungu huko nje kwao. Na hii ni zawadi ya babangu mzazi kwa sababu kesho kutwa ni birthday yake. Kwa hiyo aliniambia, mwanangu, ubingwa ndo zawadi yangu. Zawadi yake baba.
Tuendelea kukuita Tanzania One Boxer.
Na kwa sababu ndio.
Vigezo vipo tu. Mbona kama analalamika Sabelo kwamba alistahili yeye?
Siku zote hamna anayekubali kupigwa. Hamna anayekubali kupigwa.
Yeye anatamani mrudiane.
Hata kesho, hata sasa hivi.
Wewe uko tayari? Kuna kitu umejifunza kutoka kwake?
Vingi sana.
Tueleze.
Vitu vingi kwa sababu ni bondia mzuri, sio wa kumbeza. Kuna ngumi alikuwa anapiga anachangamka, kwa hiyo kuna vitu vingi nimejifunza kwake na nafikiri naye kuna vitu amejifunza kwangu.
Tony, wakati pambano linaendelea, kuna muda ulikuwa unatoka nje ya pambano, kuna muda unarudi, wakati ambapo Sabelo analeta ngumi zake, kuna muda zilikuwa nzito kwako.
Kuna muda ulikuwa
Tuambie ilikuwa ni ngumu kiasi gani kutoka mchezoni na kurudi kwa wakati haraka na kuweza kushinda mchezo?
Ni kujiandaa kwa muda mrefu na mazoezi magumu ambayo nimefanya, sio fight nyepesi. Ya, ingekuwa kilele tayari tungekuwa tumepoteza. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu na tumefanikiwa kubakisha ushindi huu.
Hii ABU ni kubwa sana. Hatua inayofuata baada ya hapa kichwani mwako unafikiria nini?
Kuna WBO, IBF, mikanda mingi sana, WBA, ya, WBC.
Tutegemee ukizichukua nje ya Tanzania?
Ndio.
Sawa tu, kila la heri.
Asante.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.